Si lazima ili ufanikiwe unapaswa kupata kazi uajiriwe. Si lazima. Mungu akitaka kwamba anataka ufanikiwe kwa kuajiriwa sawa, lakini akitaka kufanikiwa kwa njia nyingine usiwe king'ang'anizi, si ndio? Naweza Mungu akawa anataka akufanikishe namna nyingine vizuri zaidi, wewe unang'ang'ania kuajiriwa. Angalia karama alizokupa Mungu, tumia hizo. Mwambie Mungu, mimi nina mikate yangu miwili hapa na visamaki vitano, naleta kwako. Mungu atavimultiply, ataviongeza, utaongezeka hatua kwa hatua. Wewe unajua kuuza maandazi vizuri, tengeneza mazuri, mwambie Mungu akuongeze kwenye hayo maandazi, maana unajua kuyapika vizuri. Tumia yale maandazi, Mungu atakubariki kupitia hayo maandazi. Haleluya. Kwa nini unaamini kwamba lazima uvae tai uende ukae ofisini ndio ufanikiwe? Mimi nimekaa huko miaka mingi, wako wengi wanakaa kule wala hawajafanikiwa. Acha Mungu akufanikishe namna anayotaka ufanikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huo ni ushauri tu, si unajua? Haleluya. Usiwe rigid. Kuna watu wanahangaika sana. Tumisha zaidi zaidi, bado nataka nipate kazi, wapi nataka nipate kazi kule. Mungu amekwambia nataka utafute kazi hiyo. Mbona una vipaji vingi tu, usianze kuvitumia hivyo. Sitaki kufundisha hayo mambo, lakini ninyi hamjui. Mnisamee wafanyakazi. Sidhani kama utakaa upate mpenyo wa kumaanisha kama wewe unawafanyia wengine kazi tu. Nawaambia ukweli. Sijui kama utakaa ukae ufurahi nimepata mpenyo. Mungu anataka sasa ufike mahali hatua fulani uanze kufanya wewe kazi zako kupitia karama na vipawa alivyokupa. Haleluya. Sasa unaona ngata mimi nataka tu mimi nikose shilingi ile 50,000 mwisho wa mwezi. 50,000 wakati unaweza ukapata 500,000 milioni 1 kwa mwezi. Kwa nini unang'ang'ania hiyo 50,000? Unajua muda unaopoteza? Kwa sababu wakati mwingine unaweza kusema tunataka mpenyo, tunataka mpenyo. Hizo njia za mpenyo, unajua mpenyo ili upate lazima uinvest akili yako Mungu aliyokupa na maarifa, na ile inahitaji muda. Sasa muda wako masaa 24 unamtumikia. Unamtumikia nani? Waswahili wanasema mtumikie lakini upate mtaji wako uondoke. Wewe unataka kumtumikia milele? Mimi najua kuna wafanyakazi, siwasemi ninyi wala mimi sikuja kusema hili neno, ila pengine linakuja kwa ufunuo ili tufunguke. Haleluya. Kuna namna Mungu anataka tufanikiwe. Leo hii ukiwa unafanya kazi unapewa shilingi 10,000, shilingi 100,000. Wewe unafikiri kesho au mwakani tunasema tunataka utukufu mkubwa. Unafikiri utukufu mkubwa yule mwajiri wako anaenda kukupa 200,000 kutoka 100,000? Lakini ukasema hii 100,000 ulionipa hii nitatengenezea, nitauzia machungwa yangu. Yesu yabariki. Mungu anaweza akabariki hayo machungwa. Unajua hilo? Kwa hiyo unaruhusiwa kuchagua kuendelea kumtumikia kafiri au ukichukue mtaji wako kwa kafiri, wewe utengeneze wa kwako. Haleluya. Ningekuwa sijawahi kufanya kazi hizi, watu wangesema wewe hujui, ila huniambii kitu. Ninazijua vizuri. Nimekaa na wafanyakazi, nimewasimamia kwa miaka mingi ya kutosha, miaka 12. Najua kilicho kizuri, najua ambacho sio kizuri. Haleluya.